Jumapili ya Matawi huwa ndio mwanzo wa Juma Kuu ama Juma Takatifu kwa Wakristo kuelekea sikukuu ya Pasaka. Kwa mara ya kwanza waumini wa Kikristo kote ulimwenguni watashuhudia utaratibu tofauti wa kuabudu katika msimu huu wa Juma Kuu, tofauti na ilivyokuwa kipindi cha miaka ya nyuma. Hofu ya kuenea kwa maambukizo ya virusi vya corona imebadilisha kabisa utaratibu. Kwa sasa waumini wanatakiwa kunawa mikono kabla ya kuingia kanisani na kukaa umbali wa mita 1 kutoka kwa muumini na muumini, huku wale wanaojisikia vibaya kiafya hawatatakiwa kuhudhuria katika nyumba za ibada.
Yesu akamwambia,
Wewe wasema.
Lakini aliposhitakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno.
Kwenye adhimisho la Dominika ya Matawi katika kanisa la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, waumini wanasema licha kuwepo kwa hofu ya maambukizo ya virusi vya corona, wamejiandaa vyema kabisa kushiriki katika ibada za Juma Kuu kuelekea sikukuu ya Pasaka.
Juma hili kuu linaloanza, kwa kweli tumejiandaa kwa sala, waumini wote tumuombe Mungu pia atuepushe na hili gonjwa la corona litupitie mbali, na tunahimizana pia, tunaepusha mikusanyiko.
Namshukuru sana Mungu kufikia juma hili kuu la Pasaka, juma la mateso. Nimejiandaa vyema kwa ajili ya kulileta taifa letu la Tanzania mbele za Mungu ili atunusuru na virusi hivi vya corona, atuonee huruma na huruma yake ikajawe ulimwenguni kote, wote tuweze kupata afya njema na tumtumainie Mungu.
Ili kufuata miongozo ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona iliyotolewa na serikali ya Tanzania, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limetangaza kwamba baadhi ya taratibu zilizozoeleka hazitafuatwa. Padri Paul Raia anasema kwamba japo makanisa yanaweza kufungwa, lakini Ukristo hauwezi kuisha.
Tuendelee kuwasikiliza viongozi wetu, tuendelee kuwa na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kupendana. Ni matumaini yetu kwamba Kristo Pasaka wetu atatushindia hili na tutalipita kama watu wanaokubali kuelekezwa na watu wanaoitii sauti ya Mungu.
Miongoni mwa mambo ambayo hayatafanywa na waumini wa kanisa hilo katika kipindi hiki cha Juma Kuu ni pamoja na kutobusu msalaba siku ya Ijumaa Kuu, kutooshwa miguu siku ya Alhamisi Kuu na kutofanyika kwa maandamano.